Al-Imam Jaafar Al-Barzanji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi Online TV, karibu katika kipindi chako bora cha Faksusul Kasaswa, kipindi ambacho unapata bahati ya kusikiliza historia na tarehe mbalimbali za wanazuoni. Na leo katika kipindi cha Faksusul Kasaswa nitakuletea historia ya bwana mkubwa Sheikh Jaafar Al-Barzanji, mtunzi wa kitabu cha Maulid Al-Barzanji. Mwanzo ifahamike ya kuwa hatuzungumzi kufaa ama kutokufaa kwa maulidi, bali tunamzungumza ni nani alikitunga kitabu cha Maulid Al-Barzanji na ni ipi elimu yake. Bwana mkubwa Sheikh Jaafar Al-Barzanji majina yake ni Asayid Jaafar bin Hassan bin Abdul Karim bin Sayyid Muhammad bin Abdul Rasul Al-Barzanji Ash-Shafi'i Al-Husaini. Alizawa mnamo mwaka 1128 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka 1716 kwa kalenda ya Kizungu Miladia, katika mwezi wa Shaaban katika mji wa Madinatul Munawwara. Sheikh Jaafar Al-Barzanji baba yake alikuwa ni imamu na mkhutubu wa Masjid Siddiqa huko Madinatul Munawwara. Asili yake bwana mkubwa huyu anatokana na kabila la Shahrazir huko Kurdistan, Iraq. Bwana huyu alianza safari yake ya elimu na maarifa mwanzo kupitia kwa ndimi na mikono ya baba yake mzazi, ambaye hapo alijifunza elimu ya Qur'ani pamoja na kuihifadhi. Na baada ya kuinukia kutafuta elimu katika maeneo mbalimbali, bali alianza kutembea ili kuitafuta elimu, na hapo akashukia katika miji kama vile Hamadan, Baghdad, Damascus, Istanbul, Uturuki na Cairo, Misri. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni fanan na bingwa katika fani mbalimbali. Alikuwa ni mtaalamu wa Qur'ani kuisoma, lakini pia alihifadhi, lakini kuifasiri Qur'ani. Sheikh pia alisoma fani mbalimbali kama vile tarikh na sira ya Mtume. Alisoma somo la mirath, akasoma fikhi, akasoma sharia, akasoma falsafa. Bwana mkubwa huyu alisoma hadithi, balagha na masomo mbalimbali, haswa katika masomo ya balagha na utunzi. Bwana mkubwa katika masomo haya ndipo alipotuacha macho wengi sana, watu ambao tuko nyuma katika masomo ya balagha. Basi ukijiona uko nyuma katika masomo haya, usije ukakisogelea kitabu cha Barzanji kutaka kukikosoa. Sheikh Jaafar Al-Barzanji alifanya harakati kubwa za kuitangaza dini, kisha yeye akaja kuwa ni mhubiri na imamu na mwalimu katika Masjidi Nabawi, yani msikiti mtukufu wa Madinatul Munawwara, msikiti ambao ulikuwa ndio msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hiyo ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mnamo mwaka 1159 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka 1746, wakati huo akiwa bado ni kijana mdogo. Al-Allama Sheikh Jaafar Al-Barzanji akafundisha masomo mbalimbali, na hapo aliwafundisha watu kupitia sheria ya madhahibu manne, yani madhahibu al-arba, na kusudia Ash-Shafi'i, Hanbali, Abu Hanifa na madhhabu ya Maliki. Yote aliyafundisha bwana mkubwa huyo, na baadaye kuwa mufti katika mji wa Madina kupitia madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sheikh Al-Barzanji alikitunga kitabu cha Barzanji katika ufasaha wa hali ya juu, jambo ambalo lilipelekea kutengenezwa sharhi takriban zaidi ya 500, ikiweka sharhi ya kitabu cha Barzanji kwa lugha tofauti tofauti. Bwana mkubwa huyu alitumia lugha ya hali ya juu, na huu ni kutokana na ufasaha aliyokuwa nao bwana mkubwa Sheikh Jaafar Al-Barzanji. Tusichokifahamu katika Barzanji ni kuwa Barzanji imegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni Maulidi al-Barzanji an-Nathi, ambao haya yana faslo 19, yaliyokaa katika beti 355, na sehemu ya pili ni Maulid al-Barzanji an-Nadhmi yenye sura 16 yenye umbile la kibeti la beti 205 zinazoishia na herufi nun. Sheikh Al-Arif Billah Barzanji alijipamba na maisha ya kujinyima, yani ya zuhudi, kwa takriban ya miaka 20, huku akipenda sana kuvaa nguo za watu wenye ilmu. Sheikh Al-Arif Billah Jaafar Al-Barzanji aliwavutia wanafunzi wengi ndani na nje ya Madina. Hii ni kutokana mwanzo na ufasaha wake wa kuzungumza, lakini upana wa elimu yake, ubora wa mazungumzo yake katika mihadhara, lakini na ujuzi wake katika mijadala ya kielimu. Alikuwa ni mwenye sura nyembamba na sauti yenye nguvu. Pia alikuwa ni mtaalamu wa lugha na mfasaha katika ulimi wake wakati wa kuzungumza. Sheikh Jaafar al-Barzanji hakutunga tu kitabu cha Barzanji, bali alitunga vitabu visivyokuwa na idadi, na hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo bwana mkubwa huyu Sheikh Al-Arif Billah Barzanji alivitunga. Kitabu cha kwanza alitunga kitabu kiitwacho Qissatul Maulidi Nabawi, lakini pia akatunga kitabu kinaitwa Qissatu Asamwi, ambayo hili ilikuwa inazungumza kisa cha Miraj. Lakini pia alitunga kitabu cha Uqudu al-Jauhari. Kitabu hichi kilikuwa kinamuelezea kuja kwa Imamu Mahdi. Lakini akatunga kitabu kinaitwa Manaqib Sayyidi Shuhada Hamza, kitabu ambacho kinamuelezea Hamza radhiyallahu anhu. Na hapo akatunga kitabu cha Manaqibu ya Sheikh Abdul Qadir Jilani, na akatunga vitabu mbalimbali kama vile kile cha kumuelezea mbora wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Sheikh Al-Arif Billah Al-Barzanji alitunga idadi ya vitabu ambazo haiwezi kudhibitika. Itosheke na hivyo ambavyo kuwa tumevitaja. Al-Imam Al-Arif Billah mpaka kufa kwake alikuwa ni mwalimu katika Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad, lakini pia alikuwa ni mufti katika madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Mwenyezi Mungu alimtaafu bwana mkubwa huyu mnamo mwaka 1177 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka 1764 kwa kalenda ya Kizungu, na akazikwa katika makaburi ya Baqi mjini Madinatul Munawwara, sehemu ambapo umezikwa masahaba Ikramu radhiyallahu anhu. Sheikh Jaafar al-Barzanji hatosahaulika kamwe katika ulimwengu wa Kiislamu katika mchango wake wa ilmu, lakini kutokana na mapenzi yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tarehe yasema kuwa kwa mara ya kwanza Maulidi al-Barzanji yalifasiriwa kwa lugha ya Kiswahili na Sheikh Mzee bin Muhammad kutoka katika visiwa vya Komoro. Na tukumbuke Maulidi ya Barzanji yalipelekwa Komoro na Sheikh Muhammad al-Maruf alikuwa khalifa wa Tariqatul Qadiria na khalifa wa Tariqatul Shadhiria. Tusisahau kuwa Sheikh huyo Muhammad al-Maruf aliyepeleka Maulidi ya Barzanji huko Komoro ndiye alimpatia ijaza ya Tariqatu Shadhiria Sheikh Al-Hussein Ash-Shadhili, ambaye yeye alipokea kwa Sheikh Abdullah Sawahili, alipokea kwa Sheikh Ali Shuruti. Na hapa na kusudia Tariqatu Ash-Shadhiria Ali Shuruti iliyotoka kwa Sheikh Aliyuddin Ali Shuruti. Kwa hali hii tuliweza kueleza ya kuwa kwa mara ya kwanza Maulidi ya Barzanji yalifasiriwa kwa lugha ya Kiswahili kwa lahaja ya Kingazija huko Komoro na Sheikh Mzee bin Muhammadi. Isitoshe tu bwana mkubwa huyu alikuwa yeye ni mtunzi wa mashairi, yani alikuwa ni fannan, lakini pia usisahau kusema alikuwa ni mwanazuoni na mufti na mcha Mungu katika zama zake, hali ya kufikia kutoa fatwa. Sheikh Jaafar al-Barzanji si shaka alipea katika elimu mbalimbali, haswa elimu ya balagha na watu wa arudh, fani ya mashairi, jambo ambalo limeleta tafaruki haswa kwa watu ambao bado hawajapea katika elimu.